Nipo naye msemaji wa serikali ya kaunti ya Marsabit Bwana Abduba Barile ambaye itakuwa tunasema naye kuhusiana na masuala mawili matatu kuhusiana na kaunti ya Marsabit. Na hivyo katika mazungumzo haya atakuwa tunaangalia mengi zaidi kuhusiana na masuala ya njaa na vile vile pia hali ya ukame jinsi ilivyo, na hata pia kaunti yetu jinsi na namna mambo yalivyo, ikiwemo zile pending bills. Ni baadhi ya masuala ambayo atakuwa anatoa mwanga kuyahusu katika mazungumzo haya.
Mimi ni Barile Abduba ambaye pia mimi ni msemaji wa serikali ya kaunti ya Marsabit. Na hali ya kaunti kwanza, tunajua hali ya ukame imekuwa kali sana. Wanyama wengi ngamia wamemalizwa na hali ya ukosefu wa chakula, maji na jilali ambayo imekuwa kali, yenyewe ni janga. Kwa hivyo tumeathirika sana kama kaunti hii, tumepigwa sana, tumepata pigo kubwa sana. Hali ya jilali imeendelea kwa miaka mingi sana, msimu kama 7-8 ya mvua ambayo hatukuweza pata mvua ya kutosha. Kuna sehemu ambazo zikuweza kupata mvua na hali hii imedhoofisha hali ya afya ya binadamu na afya ya wanyama. Tungekuwa na takrimu kamili ya kusema kuna kiwango hii ya wanyama ambao wameishi, lakini tukipiga takriban kiasi gani, tukijaribu kuchukua kama wale walikuwa wanafanya interventions, almost 60%, 70% ya wanyama ya kaunti hii imeisha. Kuna baadhi ya watu ambayo pia tunapata ripoti kuwa wamekufa njaa, ingawa katika jamii hii ya wafugaji sio rahisi kudhibitisha kwa sababu wanaichukulia kama aibu kujulikana kuwa jamaa wako amekufa njaa. Ni hali ambayo kawaida wanatumia katika historia ya familia, inatumiwa kuchokoza wengine.
Hebu tuanzie sasa hapo hapo. Kuna idadi ya watu ambao wamekufa njaa lakini wanakosa kusema. Serikali inafanyaje ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo haya basi hayatokei?
Jambo hili limekuwa na sisi kwa muda mingi sana. Ikiwa haijabainika na serikali kuu kuwa tuko na katika janga hili. Kwa hivyo wakati tulikuwa tuna deal na hali ya ukame, mambo ya chakula mwaka jana, na zingine, serikali ya juu bado haijachukulia mambo za ukame, mambo ya njaa katika eneo hii ya Marsabit kama shida, kwa sababu sehemu zile zingine. Kwa hivyo sisi tulikuwa, kaunti ya Marsabit ilikuwa katika hali hii ya dharura katika mwaka 4 uliopita, tukiwa hivi tu. Mambo mingi imefanywa, kulikuwa na interventions za maji zinajaribiwa, zimefanywa. Jambo hili ni ngumu sana. Ngumu sana. Jambo katika hali ambayo tuko, state of the county ambayo saizi tuko ndani sana, ni hali ngumu sana. Tuko katika hali ngumu. Na bado hatupati ile kiwango cha usaidizi ambayo tunahitaji. Ile tunajaribu nao ile kiasi kidogo ya county na hata NGOs wengine. Bado hata hivyo kwa ajili ya ile Kenya, baada ile maneno ya ICC, Kenya kuitolewa katika ile category ya underdeveloped country, third world, ikapelekwa katika developing economy, wahifadhi donors wengi sana walikata hata usaidizi kwa ma NGOs. Kwa hivyo hata hizi ma NGOs ambao tunapata usaidizi kwa ajili ya hiyo sasa sera ambayo iliwekwa, policy ile iliwekwa kuwa Kenya iko katika developing country, ile usaidizi tunapata ni kidogo sana. Hata unasikia wao pia ile inawalemea. Kwa hivyo ile usaidizi tunapata kwanza kutoka national government ni kidogo sana, kidogo.
Ukisema finances kutoka national government ni kidogo, Bwana Abduba, inamaanisha vipi? Fedha hazijaingia, na kama hazijaingia ni kutoka mwezi upi? Zipi ambazo hamjapokea, au ni zile ambazo zinaingia hazitoshi?
Hatuwezi sema zile ambazo zinaingia hazitoshi kwa sababu budget zilikuwa zimefanywa, lakini ile pesa ambayo inatoka serikali kuu kuingia katika coffers ya county government inaingia kwa kishindo sana, inachelewa, na ikikuja inakuja. Bado tunadai, na uliona hata katika vyombo magazeti juzi walisema kama Marsabit inahitaji 500 million ambayo madeni serikali kuu iko nayo. Kwa hivyo ikikuja inakuja kwa kishindo sana, sio kwa ile mtiririko, hakuna vile inatakikana. Kwa hivyo tunafanya katika hali ngumu. Kwa saizi ile ambayo interventions tumeweza kufanya ni hizo ambayo tumeweza kupatiana 20,000, tukilenga nyumba 20,000 katika kaunti hii, na mafuta ya kupikia na maharagwe. Tumeweza pia Kuongeza idadi ya wanafunzi, kiwango ya pesa ya kuongeze ya kulipia wanafunzi karo, ile scholarships ya county. Ijulikane kuwa hii ndio kaunti ya kwanza ambayo ilianzisha scholarship program ya secondary schools katika Kenya hii. Kando na chakula na maharagwe na mafuta ambayo tunapeana, ni kiwango ya wanafunzi ambao tumewalipia, tunalipa mara hii imeongezeka maradufu, mara mbili. Kuna program zingine kwa sababu hali ya maisha imefanya wana uchumi, duka mingi imefungwa, wale ambao walikuwa wanachunga mali zao wanafanya hali ufugaji, sasa wanyama wa maisha, shamba ambao walikuwa wanalima hakuna, wale ambao walikuwa wanauza matunda na kila kitu katika eneo sokoni hapa, uchumi imedhoofika sana. Ili kuweza kumudu na kuwa at least kuwapunguzia stresses na kuweza kusaidika, county government itazindua internship programs kwa graduates, diploma, certificates na form 4 leavers. Hii ni part of the intervention kwa vijana under Department of Youth. Kwa hivyo katika mwezi moja ijayo, kama mwisho, sio mwisho mwezi, kama sio itaita kwa mwisho wa mwezi huu, mwezi ujao ambao wakati tunatarajia wakati serikali kama ma chief officers, ma county secretary wote wakiandikwa kazi, basi hawa vijana tutaweza waandika kazi. Mambo za hospitali tumesema in program in conjunction with Nawiri na County Government Department of Health, all county health worker, inaitwa nini, CHIUs ile community health volunteers ile community health volunteers, community health workers ile wahakikishe wanatembea kila mahali kuwa malnourished children, wale ambao wanapewa usaidizi na msaada ili kwa ajili watu hawezi kumudu kuweza kutembea na kusafiri kwa muda. Kwa hivyo at least community health workers wetu wawe wanatembea na kuhakikisha wanapata huduma na matibabu kwa karibu sana na wananchi. Kwa hivyo tuko katika hali hii, na kwa hali ya maji hivyo ndio kuna programs ambazo zinafanywa, lakini kushirikiana na madawa wengine. Kuna katika ile county steering group tuko na NDMA ambao tunafanya ushirikiano na hawa, tuko na Nawiri, tuko na Pasida, tuko na FHI, tuko na Red Cross, tuko na SND, tuko na World Food Program, NGOs wote, Caritas na hii yote hizi program. Then tuna sasa saidiana kwa ushirikisho. Hii ni pool, si kazi ya sasa intervention, si ya sekta moja pekee, lakini ujue hii yote ni organizations ya county. Kwa hivyo kuna interventions mingi sana zinatendeka, lakini ma NGOs hawa wanafanya kazi mzuri sana, tunawashukuru, ingawaje ile kiasi ya uwezo ile wanao pia sio ile kiasi tunamudu, lakini bado tuna si serikali kuu. Jambo la ukame hapa Marsabit ni ya hali dharura na inabidi itangazwe kuwa ni kama ni janga la kitaifa.
Ni kurejeshe nyuma tu kidogo, umesema kwamba serikali imetumia shilingi milioni 200. Hizi pesa ni za kipindi kipi hizi milioni 200?
Hii ni ya kota hii, unaona hii ambayo tuliongea cha chakula, hii ni ya kota hii. Hii ni second phase ya interventions. Ujue mwezi 3 iliyopita tuliweza kupatiana chakula, na mara huu pia hiyo ndio pesa ambayo tumeitumia kwa mwezi huu. Kwa mara hii sasa pesa ya pili ambayo tunapatiana chakula. Una habari kuwa sisi tuko kupatiana chakula kama county, at least tunalenga family 20,000 katika county hii.